Mwenyewe binafsi anakuwa na hasira na nafsi yake kwamba muda niliopata ningeweza kutumia kile kitu, labda angenipa dakika 5 ningeweza kufanya kile kitu. Kwa hiyo hayo mambo huwa ya kawaida, ya kawaida sana, wala sio issue kubwa sana.
Zaka, timu imeanza leo, imeanza na spidi kubwa Zaka. Azam imebadilika. Niambie kipi hasa unahisi kimebadilika, ni kuondoka kwa kocha tu ama kuna wengine?
Hapana, Azam sio sana, yani hii ndio level ya Azam. Kwa kama itakuwa iko chini ya hapa, maana yake imecheza chini ya level yake. Kwa hii ndio standard ya Azam FC na inatakiwa icheze hivi. Yani hii ndio iwe standard, lakini unatakiwa at times wachezaji waongeze zaidi ya hapa. Hiyo ndio kiwango cha mpira. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana kuona kwamba tumefanya kitu cha tofauti sana. Hiki ndio kitu ambacho Azam FC inatakiwa kufanya.
Sawa, tukio la penalty lilionekana kama una shout kwa sababu tulikaa pamoja pale. Kipi ambacho ulikuwa na maoni nacho?
Hakuna anayefurahia kupigiwa penalti kwenye timu yake. Kwa hiyo ni emotion iliyotokea na baada ya pale ameisha.
Zaka, matokeo ya leo labda yanaweza kuwa hodi kwa timu nyingine, ni kama watu wamekuwa surprise na performance ambayo mmekuwa nayo leo.
Sasa si wao, siwezi kuwasemea, lakini sisi wenyewe hatujakuwa surprised. Tumeona kawaida tu, wala sio issue kubwa sana. Mimi niwaambie kitu kimoja. Si Simba na ni Yanga. Tumechezana mara nyingi sana. Kwa hiyo na hizo mara nyingi sana tumekuwa na performance kubwa zaidi ya hii. Tumewafunga 4, tumewafunga 5, tumewafunga magoli mengi tu huko nyuma. Kwa hiyo hii sio kwetu, sio kitu kikubwa sana. Sare haiwezi kuwa kitu kikubwa sana. Ni timu ambayo hata wao wakiingia na sisi wanajua tunakwenda kucheza mechi fulani hivi ambayo inawatia hofu sana. Kwa hiyo ikitokea matokeo kama haya basi inakuwa ni sare ya kawaida tu, wala hakuna kitu kikubwa kwenye hili.
Zaka, position ya golikipa ambapo tumeshuhudia amepigiwa goli la pili na Faisal Salum. Unazungumziaje nafasi ya golikipa wewe?
Nizungumzie nini?
Nafasi ya golikipa ambapo position yake, unazungumziaje nafasi ama ubora wa golikipa wa Azam?
Yaani unashaka na ubora wa golikipa wa Azam FC? Huyu ni kipa bora, yani nikwambia huyu ni kipa bora sana. Mpira wa vile huwa unawachanganya makipa wengi sana. Mpira ulidunda mbele yake. Lakini kama una wasiwasi na kiwango cha kipa huyu basi unafanya kacheze mchezo mwingine, fuatilia mchezo mwingine.
Zaka, kuna mashabiki wanalalamika wa Azam FC, wanahisi kama wameonewa katika maamuzi ya mwamuzi katika mchezo wa leo. Una comment gani?
Sasa hisia zao siwezi kuzisemea wala sina comment kwenye hilo.
Mtazamo wako?
Leo bila kocha mkuu, performance ya leo kocha alikuwa jukwaani, Denis Lavagne. Bila kocha umeona, tumeona performance ya aina ile. Itakuwaje na kocha mkuu ambaye anakuja kuongeza kitu mwenye CV kubwa Afrika?
No, hii timu ilikuwa na kocha, hatuwezi kucheza bila kocha. Sisi tumeshavuka sana hizo level. Kama kuna timu zinaweza kucheza hivyo. Tulikuwa na kocha na uliona pale wa makocha walisimama, maana yake wao ndio makocha. Kwa hiyo sio ni makocha walikuwepo. Lavagne ana nafasi yake ya kuja kufanya kazi yake. Tuna matumaini na yeye kwamba atatufanyia kitu kikubwa kwa sababu ni kocha mkubwa, atupeleke kwenye level ambazo yeye ameshazifikia mara nyingi sana.
Issue ya Bajana imekaje Zaka? Kuna nini kinaendelea? Imetolewa, ameonekana kuondoka moja kwa moja.
Hamna kinachoendelea, ndio kimeishia pale pale. Yaani vile ilivyoisha ndio imeisha vile vile.
Shida ilikuwa nini kwake?
Hakuna shida. Hakuna shida yoyote. Alikuwa na reaction tu ya